Mchakato wa kuwapata wagombea wa kuwakilisha Chama cha Mapinduzi CCM ndilo suala ambalo lilikuwa limesubiriwa kwa muda mrefu sana katika jimbo la Chato Kusini. Jina la Paschal Lucas Lutandula ndilo jina ambalo limepepea kwa wajumbe wengi zaidi.
Wamama wa soko la Bwanga, wamama ntilie na wauza biashara zote ndogo ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Nimepita kuwasalimia na kukagua mazingira mnayofanyia biashara. Tarehe 30 mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ameizindua ilani mpya, ilani ambayo imejaa matumaini ya Watanzania, hususan wanachato wa jimbo la Chato Kusini. Mama Samia hajawaacha. Nataka niwaahidi, mimi mtoto wenu, kwa bashasha kubwa mlionionyesha, nataka tuambie sasa tutaanzisha hadithi mpya, hadithi inayojali watu na utu wao, hasa wakina mama wa Bwanga sitawaacha. Wale vijana wenzangu mabodaboda sitawaacha. Nataka niwaambie, nataka niwaeleze dada zangu, niseme nisiseme, niseme siseme, Mama Samia mitano tena, Mama Samia, Mama Samia. Lakini na mimi mtoto wenu, wakati ukifika nitachukua fomu ya ubunge. Nataka niwaambie, nimejipanga kuwa mtumishi wenu. Wanachato Kusini, nataka niwaahidi, nimejipanga kuwa mtumishi wenu. Najua mnanifahamu, ni mtoto wa wapi? Ni mtoto wa wapi? Sitawaacha, mimi ni mtoto wa wanachato Kusini, nitawatumikia kweli kweli. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tuliyozindua tarehe 30 inasema tuboreshe uchumi. Nitaanza na nyie kuwaletea mitaji wa kina mama. Nataka niwaambie ni swala la muda tu, watu wote wajue muda umefika ambapo mtoto wenu nitasimama kutetea kiti cha ubunge. Nataka niwaahidi wakina mama na wakina baba na bodaboda wenzangu, nitakuwa mtumishi wenu, sitawaangusha na hapa mbele za Mungu. Najua mna changamoto nyingi, hususan soko. Hamna soko zuri la kisasa. Nikiwa mbunge wenu kwa kula zenu, mkinipa kula zenu, mkaniteua nikawa mbunge wenu, nitaanza na soko zuri la kisasa. Nataka niwaambie mama zangu, umebaki ni muda mfupi sana. Mnaofanyia biashara chini mtafanyia orofani. Ni swala la muda tu. Niwaombe muendelee kutunza amani ya nchi. Asije mtu akatugawa, asitugawe kwa fedha, asitugawe kwa ukabila. Tuendelee kuombea taifa kuwa na amani. Mungu wa mbinguni awabariki dada zangu.